Je, mtu akifa huenda wapi? Hili ni miongoni mwa swali ambalo asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, mtu anapokufa huenda wapi? Wapo watu ambao wamekuwa wakielezea mambo mbalimbali, mtu anapokufa anaenda sehemu gani, lakini kwa siku ya leo nimekuletea jambo hili, na ili uweze kuelewa jambo hili unatakiwa uwe open minded, yani akili yako inatakiwa ikubali kujifunza jambo hili. Ukikubali kujifunza jambo hili utanielewa kabisa. Lakini pia hakikisha unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kuna jambo kubwa ambalo utajifunza na utaelewa kabisa. Je, mtu akifa huenda wapi? Tumeshazoea mtu anapokufa huwa anakwenda kuzikwa, na akishazikwa mwili wake ule unaoza, unaliwa na wadudu. Lakini watu wengi wanajiuliza, je, huyo mtu huyo maisha yake yameishia kwenye udongo au inakuwaje? Mtu huyo anakwenda wapi? Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukijiuliza swali hili, basi fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Lakini pia kama wewe bado hujasubscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili wamesha subscribe kwenye channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Na ili uungane nao, hakikisha una subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili, kuna jambo kubwa utajifunza na utajua mtu anapokufa huwa anakwenda wapi. Kwanza kabisa tumesema, je, mtu akifa huenda wapi? Hili ni miongoni mwa swali ambao asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, mtu anapokufa huwa anakwenda wapi? Kabla hatujaangalia huko mtu anakwenda wapi, kwanza kabisa tungeanza kujua tafsiri ya mtu. Mtu ni nini? Ukiambiwa mtu ni nini? Ili tuweze kujua huyu mtu anapokufa huwa anakwenda wapi, tunatakiwa tujue maana au tafsiri ya neno mtu. Mtu ni nini? Tunavyosema mtu, mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Tunavyosema mtu, mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Huyu mtu ambaye akitoka sasa, ndio maana unaweza kukutana na mtu akasema naomba asikilize maswali. Kwa mfano, mtu anaweza akazungumza jambo hili, anaweza akasema, ukasikia mtu anasema kichwa changu kinaniuma, miguu yangu inauma, mikono yangu inauma, mwili wangu umechoka. Huyu mtu anasema wangu, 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 mikono yangu, miguu yangu, tumbo langu. Maana yake huyo ndo mtu sasa. Kumbe mtu sio tumbo, mtu sio kichwa, mtu sio mikono. Ndio mtu anaweza kusema miguu yangu inauma, kichwa changu kinauma, moyo wangu unauma. Huyo anayesema wangu, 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 huyo maana yake ni mtu. Sasa huyu mtu anapokufa, au tunavyosema mtu amekufa, maana yake roho huwa inatengana na mwili. Tunaposema roho inapotengana na mwili, tunasema huyo mtu amekufa. Kwa hiyo roho inapotengana na mwili, tunasema mtu huyo amekufa. Kumbe mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Sasa mtu huyu akitengana, roho ikatengana na mwili, tunasema mtu huyu amekufa. Sasa tumesema mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Na huyu mtu akitengana na mwili, tunasema huyu mtu akitengana na mwili, hii roho ikitengana na mwili, tunasema mtu huyo amekufa. Ndio maana unaweza kaenda kwenye msiba ukashangaa watu nasema mwili wa marehemu John, mwili wa marehemu Shabani, mwili wa marehemu Mwaisa, mwili wa marehemu, mwili wa, mwili wa. Unaanza kujiuliza swali kama hili, mwili wa marehemu, mwili wa marehemu fulani, mwili wa marehemu Ngonyani. Umeona? Sasa mwili wa, sasa unaanza kujiuliza kama huu ni mwili wa fulani, huyo mwenye mwili ameenda wapi sasa? Hilo ni swali ambalo unatakiwa ujiulize kama unataka kujua. Tumesema kwa hiyo kumbe mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Sasa huyu mtu akitoka sasa, akaacha nyumba yake, akatengana na mwili, tunasema mtu huyo amekufa. Sasa je, mtu huyo anakwenda wapi? Naomba tusome kwenye kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 7.
Kitabu cha Mhubiri 12 na mstari wa 7. Imeandikwa, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Umeona sasa, kumbe mwili huwa unarudi mavumbini, lakini roho huwa ile roho ambayo mtu mwenyewe huwa anamrudia Mungu. Yamkini wewe unanisikiliza, umekusikia watu wakisema siku ya mwisho utakwenda kuulizwa na Mungu, siku ya mwisho utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu, nilikutuma duniani ukafanya jambo hili, lakini mbona hukulifanya? Sasa kumbe duniani kitu ambacho tunajifunza, duniani ni sehemu ambako mtu anapita, duniani ni sehemu ambako mtu anapita, ubaki duniani maana yake unapita. Sasa kama duniani unapita, kila mmoja anakuwa ana kusudi. Kumbe tumesema mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba, na nyumba yenyewe inaitwa nini? Mwili. Huyu mtu ambao ndo roho sasa ikatengana mwili, tunasema mtu huyo amekufa. Sasa pale unapokwenda kuzika ni mwili, hii nyumba ya mtu sasa ambao ni mwili wa marehemu labda Ngonyani, ule mwili sasa, ule mwili huwa unarudi mavumbini, kwa sababu wenyewe umetokana mavumbini, umetoka kwenye mavumbi. Kwa hiyo unaporudi mavumbini unaishia kuoza, unaishia kuliwa na wadudu, unaishia kutafunwa na wadudu mbalimbali. Kwa hiyo unaoza. Lakini roho sasa ile roho inarudi, inamrudia Mungu aliyeituma. Sasa kuna vitu hapa viwili ambavyo unatakiwa uvifahamu. Mtu anapotoka kwenye nyumba yake, anapotoka kwenye mwili, neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Mhubiri 12 na mstari wa 7, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kumbe mwili mtu pale anapozikwa, ile mwili huwa larudi mavumbini, lakini ile roho sasa, ambayo ndo mtu ambaye alikuwa anasema tumbo langu, kichwa changu, miguu yangu, mwili wangu, yule mtu ambaye anasema yangu yangu yangu, yule ambaye ndo roho sasa anamrudia Mungu kwenda kutoa mahesabu. Sasa kuna vitu viwili ambavyo vinatokea wakati mtu akiwa anatoka kwenye mwili wake. Kuna mambo huwa yanatokea. Kuna mambo haya huwa yanatokea. Kuna vitu viwili ambavyo huwa vinatokea. Kama ulikuwa unamtumikia Mungu, ulikuwa unafanya mambo mema, ulikuwa unafanya matendo mema, unakwenda moja kwa moja wewe unakwenda. Kama ulikuwa unatenda mambo mema, ulikuwa unafanya vitu vizuri, unakwenda paradiso. Kuna sehemu inaitwa paradiso au wengine wanaita peponi. Maana yake ni sehemu ya mapumziko kusubiria hukumu ya siku ya mwisho. Kama ulikuwa unatenda mambo mema, ulikuwa unasali, ulikuwa unazifuata sheria zote za Mungu, ulikuwa unatembea kwenye mapenzi ya Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu, maana yake ulikuwa unatembea sawa sawa na Mungu anavyotaka. Maana yake wewe utakwenda sehemu inaitwa paradiso au wengine wanaita peponi. Unakwenda kwa ajili ya mapumziko, kwa ajili ya kusubiria siku ile ya mwisho ya hukumu. Kwa hiyo mtu anapokufa, roho yake huwa inapokuwa inachomoka, roho yake inapokuwa inachomoka, na unaweza ukaenda kwenye msiba ukashangaa kuna watu wanalia wanasema, ametuacha. Unaanza kujiuliza, wanasema amewaacha, lakini mbona mwili wake ule pale, kwa nini wanasema amewaacha? Maana yake wenyewe hawalilii mwili, ila wanalilia ile roho ambayo ndo mtu mwenyewe sasa aliyotoka kwenye ile nyumba, wanakuwa wanamlilia. Sasa huyo mtu kama alikuwa anatenda mambo mema, alikuwa anatembea kwenye njia za Mungu, alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, anatembea, anafanya, anamtii Mungu, maana yake huyu mtu anakwenda paradiso, anakwenda paradiso, sehemu yenye mapumziko. Lakini kama alikuwa anatenda mambo ya anasa, mambo ya uovu, anakwenda sehemu inaitwa kuzimu. Anakwenda sehemu ya kuzimu. Kuzimu ni sehemu yenye mateso sana. Kuzimu ni sehemu ambayo ina mateso makali sana, na ndo sehemu ya mapumziko ya watu wote ambao wanatenda dhambi, wanaisubiria siku ile ya mwisho ya hukumu. Nataka nikuonyeshe naomba tusome kwenye kitabu cha Luka 16 na mstari wa 19. Tuangalie kitabu cha Luka 16 na mstari wa 19. Nataka nikakuonyeshe kuna mtu mmoja alikuwa ni tajiri na mtu mwingine alikuwa ni maskini. Lakini huyu tajiri alitumia mali zake kwa anasa. Alitumia mali zake kwa anasa, akafanya vitu vya uovu, lakini akamsahau Mungu. Sasa hawa watu wote, tajiri na maskini, wakafa. Je, ni kitu gani ambacho kilitokea? Tusome kwenye kitabu cha Luka 16 na mstari wa 19 hadi wa 31. Imeandikwa Luka 16 mstari wa 19 hadi wa 31. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini moja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Umeona haya kwenye kitabu hichi kinaonyesha watu wawili ambao walikuwa, wa kwanza alikuwa ni tajiri, lakini wa pili alikuwa ni maskini, alikuwa anaitwa Lazaro. Huyu tajiri alitumia mali zake kwa anasa, alikuwa anakula, alikuwa anatumia mali zake kwa anasa, hawajali watu, anajiangalia yeye, anatumia mali zake kwa anasa. Mwisho wa siku tajiri akafa, lakini pia na huyu maskini akafa. Lakini walipokufa, huyu tajiri akaenda kuzimu. Lakini huyu Lazaro aliyekuwa maskini, maana yake yeye alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, alikuwa anampenda Mungu, anaishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Alipokufa na yeye, Biblia inasema akachukuliwa kifuani kwa Ibrahimu. Maana yake ilikuwa ni paradiso. Lazaro alichukuliwa kwenda, alikuwa yuko paradiso. Lakini huyu tajiri alikuwa kuzimu, na kuzimu kulikuwa kuna mateso, kiu kali. Mpaka anamwambia Ibrahimu, namuomba Lazaro achovye tu hata ncha ya kidole chake aniletee maji, kwa sababu nasikia kiu kali sana. Akaambiwa haiwezekani, kati yetu kuna shimo kubwa ambao la tutenga sisi na nyinyi. Kwa hiyo tukitaka kuja huko hatuwezi, na nyinyi mkitaka kuja huko hamwezi, hata wala hatuwezi kuja huko kwa sababu katikati yetu kuna shimo ambalo linatutenga sisi. Sasa umeona ili neno, umeona manake kuna mtu anapokufa, kama alikufa katika dhambi, alikuwa anafanya mambo mabaya, yeye moja kwa moja anakwenda kuzimu. Kuzimu ni sehemu yenye mateso, kuzimu ni sehemu yenye shida kali, sehemu yenye kiu kikali, sehemu yenye mateso, njaa kali, lakini paradiso ni sehemu yenye raha. Unapoishi hapa ulimwenguni kuna mambo mengi sana, kuna mambo mengi sana, na ndio maana kila binadamu ana muda wake wa kuishi hapa duniani, na baada ya hapo atakwenda kutoa mahesabu. Kwa hiyo tumeona mtu anapokufa, anapotoka kwenye mwili, manake mwili unapotengana na roho, manake tunasema mtu huyo amekufa. Sasa kama alikufa katika dhambi, alikuwa anafanya dhambi, alikuwa hampendi Mungu, mtu huyo moja kwa moja anakwenda kuzimu. Lakini kama alikuwa anampenda Mungu, mtu akifa alikuwa anampenda Mungu, anafanya mapenzi ya Mungu, mtu huyo anakwenda sehemu inaitwa paradiso. Sehemu ya paradiso ni sehemu yenye raha, sehemu yenye kila kitu, sehemu watakatifu wote ni wanakwenda eneo hilo. Yamkini wewe ambao unanisikiliza sehemu yote ulipo, yamkini wewe ungependa wache anasa za kidunia. Na kushauri acha anasa za kidunia, kwa sababu usipoacha anasa za kidunia utakuwa ni sana huyu tajiri aliyokufa akaenda kuzimu. Lakini pia ili uweze kuwa salama ni lazima uwe na Yesu Kristo. Kwa hiyo kama wewe ni miongoni ambao hujampokea Yesu Kristo, naomba nifuatishe sala hii ya toba, alafu pia utakuwa umempokea Yesu Kristo, nitakuombea. Lakini pia baada ya kufanya maombi haya, tafuta sehemu ambako kwenye kanisa la kiroho ambao wanamwabudu Mungu Wa kweli, nenda kasali mahali pale. Nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. E Bwana Yesu, naomba unisamee. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na cha ushindi. E Bwana Yesu, naomba unisamee. Naomba futa jina langu kwenye kitabu hicho cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na cha ushindi. Bwana Yesu, nakukaribisha kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Tawala moyo wangu, tawala maisha yangu. Ninakupokea, ninakataa dhambi katika jina la Yesu. Ewe shetani, ninakutangazia, mimi sio wako tena, mimi sio wako tena katika jina la Yesu. Nimekombolewa na Bwana Yesu. Amen. Kama umenifuatisha maombi haya, tayari umeshampokea Bwana Yesu. Cha kufanya, tafuta sehemu ambako wanamwabudu Mungu wa kweli, nenda pale kajumuike nao. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, Roho wa Bwana, kushukuru kwa ajili ya mtu huyu alioamua kupokea wewe. Naomba umsaidie aendelee kuukulia wokovu, akue akupendeza wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mungu akubariki.